Watoto pacha waliofanikiwa kutenganishwa nchini Saudi Arabia, Mernes na Anisia, watawasili nchini Agosti 30 mwaka huu baada ya kukamilisha matibabu yao nchini humo walikopelekwa na taasisi ya Mfalme Salman ya Saudi Arabia wakitokea katika hospitali ya taifa Muhimbili. Watoto hao walizaliwa mwezi Januari mwaka jana mkoani Kagera wakiwa wameungana eneo la kifua na tumbo. Estabela Malisa amezungumza na balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, Balozi Hemedi Mgaza, na kutaka kufahamu zaidi hali zao kwa hivi sasa.
Ilipofika mwezi Januari mwaka huu ukafanyika upasuaji. Tunashukuru Mungu kwamba upasuaji ule ulikwenda vizuri na watoto wakatenganishwa. Sasa hivi tunapozungumza wale watoto wako kila mtu yuko kivyake, kwa maana kwamba wameshatenganishwa. Kwa muda huu walikuwa hospitali wamelazwa pale, wanaendelea na uangalizi wakiangalia mfumo wao wa haja kubwa na mfumo wao wa haja ndogo na vile vile masuala mengine. In fact, wale watoto waliungana sehemu ya tumbo kuanzia kifuani mpaka tumboni. Kwa hiyo sehemu zote zile ambazo zilifanyiwa upasuaji majeraha yamepona. Sasa hivi walikuwa katika stage ya kutambaa, sasa hivi wanatakiwa wasimame na kutembea, lakini kwa vile bado wanahitaji wawekewe miguu ya bandia, kwa hiyo wataweza kusimama na kutembea baadaye.
Umesema kwamba sasa wanahitaji miguu ya bandia. Kwa nini wanasubiri miguu ya bandia wakati watoto wale walikuwa wameungana eneo la kifua pamoja na tumbo?
Ni kweli waliungana sehemu ya kifua, tumbo, na kwa bahati mbaya walipata miguu mitatu na ule mmoja ulikuwa hauko kwenye ulikuwa ndio mguu ambao uliungana na mwingine. Kwa hiyo kila mmoja amepata mguu mmoja mmoja, kwa hiyo watawekewa mguu wa bandia. Lakini wanasema kwamba wakishawekewa mguu wataweza kutembea na kufanya shughuli zao ipasavyo.
Baada ya matibabu hayo sasa watarudi lini hapa nchini na watafika na ndege gani?
Nimeambiwa kwamba watoto wa hawa na mama yao anaitwa Janisia. Watoto ni Melnes na Anisia. Watawasili tarehe 30 mwezi wa August kwa ndege ya Emirates mnamo mchana saa 8 mchana. Watasindikizwa pia na mfanyakazi wa ubalozi ambao sisi ubalozi tulikuwa nao muda wote tukifuatilia matibabu yao na afya zao toka walipoletwa mwaka jana mwezi wa 7. Wakishafika hapa watafika hospitali ya Muhimbili na baadaye baada ya wiki moja watakwenda Kagera kwa ajili ya kuendelea na maisha kama kawaida. Sasa hivi hawana matatizo yoyote, wako kiafya, wako vizuri kabisa. Na tumeelezwa na madaktari kwamba wakishafika Kagera baada ya mwaka mmoja au miwili watarudi tena Saudi Arabia kwenda kufanyiwa uangalizi tena wa kiafya.
Kurudi kwao Saudia kwa mara ya pili ni kwamba ndio wataenda kupatiwa miguu hiyo au miguu hiyo ya bandia wataipatia hapa hapa nchini Tanzania, na nani hasa atagharamia?
Hawa watoto wanagharamiwa na taasisi ya Mfalme Salmani ya msaada ya kibinadamu. Kwa hiyo gharama zao zote toka walipofika mwaka jana mpaka matibabu yao wakati wa upasuaji na gharama za usafiri zote ziko chini ya mfalme. Wanarudi nyumbani tu kwa sababu ndiko walikotokea, lakini bado wako connected na ile taasisi kuendelea kuangalia afya yao inaendeleaje na huduma nyingine kama zitakapohitajika.